Na mtazamaji, na ukosefu wa maji safi ya matumizi katika eneo la Sindo huenda ukalemaza pakubwa sekta ya elimu hasa katika shule za mabweni. Hii ni huku ukosefu wa nguvu za umeme ukitatiza masomo ya kidijitali. Washikadau wa elimu kutoka eneo hilo wanaonya kwamba hatua za haraka zisipochukuliwa basi wanafunzi wengi watazidi kuteseka shuleni. James Latano alizuru eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika shule ya wasichana ya Sindo katika eneo bunge la Suba Kusini, nyuso zenye furaha na tabasamu zinatukaribisha, shughuli nzima ya kukata kiu ya elimu ikishika kasi. Ingawaje suala la ukosefu wa maji safi ya matumizi na nguvu za umeme imesalia changamoto na huenda ukatatiza masomo ya zaidi ya wanafunzi 1500 katika shule hii. Cha haja ya kushangaza ni kuwa shule hii iko takriban kilomita 1 kando ya Ziwa Victoria.
Initially, we used to have the lake as one of our sources of water, but due to climatic changes, the lake rose and submerged our water pump. And then the piping that was done was not done on the official public road. They were done on private land. So they fell to vandalism. There is no water. Basically, it will mean the meals, because we now have to buy water. It may not be enough. It means the meals are late. That means they are late to class. That means some lessons will not be attended. And you can imagine if the girls have not bathed, will they even be comfortable in class?
Wakati mwingi unapata kwamba maji yanapokosekana inakuwa vigumu wanafunzi hawa kutulia darasani na vile vile kutekeleza majukumu yao ipasavyo kama mtoto msichana.
Hapa wanafunzi hawa wamepanga foleni na kung'ang'ania maji kwenye mfereji mmoja iliyosalia na maji, na juhudi zao za kutafuta ufadhili mbalimbali ikiwemo serikali ya kaunti ya Homa Bay na hazina ya ustawi wa maendeleo ya eneo bunge zikigonga mwamba.
I'll really urge the government to kindly help us with this issue of water, especially to get the water direct from the lake to our school, because you get that when the electricity voltage is low, that we can't have enough water, because you find that the water can't be pumped. So we really ask the government to help us on the electricity and also in the side of water.
Kutia msumari kwenye kidonda, ukosefu wa nguvu za umeme ili kusambaza maji shuleni imelemeza pakubwa masomo katika maabara ya masomo ya kidijitali, na kwa sasa wanafunzi wachache tu ndio wanaweza kuendeleza masomo yao hapa.
The students are supposed to have the e-classes, whereby they're supposed to learn from other libraries, from other schools, but it can't happen because we have continuous power outage in school. So the school has to use the generator, but it's not insufficient. So they have minimum learning hours.
Wamefika hapa kukata kiu ya maji. Wanafunzi hawa wamekuwa na shida ya maji kwa muda mrefu. Ombi lao ni kwa serikali kuu na serikali ya kaunti kuwasaidia ili wapate maji safi ya matumizi, hali ambayo itawasaidia kutimiza ndoto yao ya masomo. James Latano, runinga ya Citizen kutoka shule ya wasichana ya Sindo, kaunti ya Homa Bay.